We Wakenya, maGen Z, Wakenya wenzangu, si jana Ruto akaingia live bana. Hebu tumsikize akifungua speech yake akiwa live.
Otero, and welcome all good people, ladies and gentlemen, from different parts of Kenya, from different parts of the world to this conversation. As I promised, I have come, and I want to apologize first that for the last almost one hour, we haven't been in a position to have a proper connection as technology would be. I think that is some of the vagaries of technology, but now I'm here. I apologize that maybe some people have asked some questions, but that I didn't have the benefit of hearing them.
So reality kabisa, najua huyu jamaa ule mdomo wake ama vile vitu ambavyo anaongea, wallahi kiukweli kabisa, kama ni binadamu kamili, ukimsikiza vizuri ama ukishampa time hivi dakika mbili tatu, ukishamsikiza unaweza ukamhurumia huyu jamaa, kwa sababu yahurumisha maskini. Kwa sababu gani nasema yahurumisha? Yaongea vitu ambavyo vile vitu anavyoongea ni vya fact kabisa kabisa, ambavyo unasikisikia hivi hivi unajua kabisa vitu ambavyo yaviongea huyu jamaa ni vya fact. Tatizo kubwa ni kwamba kuvifuatilia mzee wetu bana. Yaani jana nilisikiza hivi mpaka nikaanza kumhurumia. Kwa sababu gani? Yaongea na huruma maskini, mpaka ikabidi nakumbuka vizuri alimaliza na kuombea watu, ye to pray. Nakumbuka baada ya kwamba ashatoka live, ile ataka kutoka live, before atoke live aliambia kila mtu, "Let's pray before we get out of this live." So unaona ni mtu ambaye ako na dalili za kama yani, unaona tunasemaje, tunasema ni chatu alijivisha sijui ngozi ya nini, kitu kama hicho. Ni mtu ambaye unajua kabisa ni mtu ambaye ako na maono mazuri kwa kuongea mdomoni. Ni mtu ambaye yale vitu ambavyo vitu hapa mdomoni angekuwa yavifanya, tungekuwa tuna rais mwingine mzuri sana, number one Afrika nzima nafikiri. Lakini sasa tatizo zile vitu anavyovitoa hapa na yale matendo ambayo tunayaona ni vitu viwili tofauti sana.
We don't have the money. Do whatever you want to do because this government is yours. Si mnashinda mkituambia mlichukua government ni yenyu. But I want to tell you one thing. Power is transient. There is a time Uhuru Kenyatta was speaking as if angeaienda nyumbani. Right now Uhuru Kenyatta ni raia kama
So mbali na hiyo, kuna jambo moja ambalo alijitokeza pia na yale maneno ambayo vile vitu alivyokuwa akimwongelesha, kiukweli ilikuwa disrespectful, kiukweli kabisa ilikuwa disrespectful kwa sababu he's our leader and he's our president, na space ama Twitter account ni account ambayo inafuatiliwa na watu wengi, so hakukuwa na haja kwamba wewe ndio ukamtukane hapo, ili mradi wewe ujionyesha kwamba wewe ni mbabe ama ujionyesha kwamba wewe umechukia sana ama ujionyesha kwamba wewe ndio unaumia sana kwenye nchi peke yako.
Daktari William Ruto, Commander in Chief of the Defense Forces, stop lying to yourself. Stop turning a blind eye. Stop assuming that we are being sponsored. Stop assuming that kuna watu wanatufund. Stop assuming that we are being bankrolled. Hakuna mtu anatubankroll. Tumekaa chini, tumeona hakuna mahali mnatupeleka na hii serikali yako, and that's why we are on the street. Hii mambo ya kushindanga kutupigisha PR hadithi hapa na pale kila siku, Mr. President, tumechoka. We are tired, Mr. President. Gen Z na millennials tumeshikana. Na ukicheza utakuwa the first term president in our history. Utaenda nyumbani.
So guys, najua watu wengi hamjasikia hizo interview nzima ama hamjasikia hiyo akiwa live nzima. So wewe fuatilia, nitakuwekea the full video akiwa live na vile vitu ambavyo aliulizwa na yale majibu ambayo aliyatoa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.
If you're having a difficult locating the police, we have videos and pictures of them.
Okay.
So that should be easy.
Please forward the picture and photos to me, to Hussein, my spokesman here, and also I would appreciate if you can send it to also my inbox if you can, or if you can send it to the Independent Police Oversight Authority. We will deal with it. Different parts of the world. Thank you, Heavenly Father, for the feedback that we have got from these great Kenyans on the issues that affect our country, the employment issues, the tax issues, the debt issues, the issues around our healthcare, and many other issues. Help us, Heavenly Father, to empathize more with those of us in situations that require empathy, those who have lost their loved ones, those who are working in different situations.
I pray for the peace of Kenya. I pray that we shall respect one another, we shall respect our constitution, and all of us shall work together towards a much more peaceful, a much more united, and a much more prosperous Kenya. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you very much, guys. God bless you. Thank you very much. Asante.